Ukisoma katika akhbar za waliotangulia utaona mazito yenye kushtua kwa wale ambao kwamba hawakutambua hurma ya mwezi wa Ramadhan, wakaendelea kufanya maasi mpaka katika mwezi wa Ramadhan. Anapokea al-Imam Ibn Abi Dunya katika kitabu Dhammi Sukr kutoka kwa bwana anajulikana kama Al-Qaratisi Muhammad ibn Abdullah, anasema nilikuwa na jirani mudminun lilkhamri. Huyu bwana alikuwa ni mraibu wa kunywa pombe, sio kunywa mara moja kupotea njia eh? Anakunywa mpaka amekuwa ni mraibu wa kunywa pombe. Asema huyu bwana ilipokuwa Ramadhani imekaribia, akatokwa na maneno akasema, daani shahru siyami la kala min shahri wala sumtu ba'dahu shahran akhira dahri. Angalia maneno alivyokuwa mabaya na mazito. Asema limeitwa na mwezi wa Ramadhani unakaribia ukuingia, unaniita eh? Asema la kana min shahri, singekuwa kamwe mwezi kama huu. Ya Latif, watu wa utamani, watu wa ukongowea unapokaribia, wanaokaribisha, wana hamu ya kupokea ufike kutokana na khairati zilizoko ndani yake. Salafu walikuwa wakiukaribisha kwa miezi 6 na wakiuaga kwa miezi 6 kama wanavyotuambia maulama. Miezi 6 wanaukaribisha mwezi wa Ramadhani na miezi 6 wanauaga. Na hapa pengine mtu atauliza swali, mbona kihisabu haliingiani hili? Manake ukisema miezi 6 unakaribisha, kisha umefika na Ramadhani 7, kisha miezi 6 unaaga ni 13. Hakuna mwaka wenye miezi 13. Lakini hii ni kukuonesha kuwa ule mwezi wa Ramadhani pia unahesabika katika ile 6, kwa maana wakiwa ndani ya Ramadhani bado wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awadumishe katika khairati zake, bado wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiuondoe kwa haraka mwezi kama ule. Mpaka ndani ya Ramadhani bado wao wanaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape khairati zake. Sasa salafu walikuwa wakiukaribisha miezi 6. Huyu bwana anasema wala usingekuwa mwezi kama huu, wala sumtu shahran ba'dahu au wala sumtu ba'dahu shahran akhir ad-dahr, wala sitafunga mimi baada yake mwezi wote, umri wangu wote. Shekhe bana, nakwambia utaishi sana. Anasema Al-Qaratisi Muhammad ibn Abdullah, yule bwana fa usiba bisaram, akapatwa na maradhi ya kupoteza fahamu. Wa kana yusra'u fil yawmi marratan au marratayn, anaweza kupoteza fahamu mara moja mara mbili kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moja katika kwa huo mtihani. Lakini kubwa zaidi asema ilipokuwa siku ya mwisho ya Shaaban kabla kuingia Ramadhani, Mwenyezi Mungu akaichukua roho yake akamfisha. Ya Allah, umesema mwenyewe hutaki kufunga mwezi wa Ramadhani baada ya hapa. Mwenyezi Mungu ameichukua na roho yako katika hali kama